Karibu tena mtazamaji, tupo hewani na leo tunaangazia nafasi ya mwanamke katika hii sanaa ya uandishi. Mbona wanawake ni wachache? Je, wameonewa ama ni vipi? Bi Recho, naomba tuendelee.
Naam, labda niseme wale ambao wameweza kufanikiwa wawe wana watu ambao wamewashika mkono au pengine wana nafasi, kwa mfano mhadhiri ambaye akienda kwenye wahariri wanamsikiza.
Naam. Naam.
Na labda haya yalianza kitambo. Tukifikiria kuhusu utenzi wa Mwanakupona ni maarufu sana, na wengine labda watafikiria kwamba hakukuwa na washairi wa kike enzi hizo, lakini yeye tujue alikuwa mke wa mtawala wa maeneo ya Pate.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alikuwa na nafasi nzuri akiandika kazi yake ipate kujulikana kwa sababu amehusishwa na utawala. Kwa hivyo labda kama tungepata nafasi ambapo wanawake wanashikwa mkono, wanainuliwa, basi wanaweza kuwa wengi zaidi kuliko walivyo.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo washikwe mkono.
Shikwe mkono.
Sawa. Bwana Joseph.
Naam. Kwa kweli namna alivyosema, ningependa kujenga hiyo hoja kwamba mapuuza kutoka kwa wahariri, na atakuwa anatupatia mifano muda usiokuwa mrefu kuhusiana na ukiangalia baadhi ya hadithi katika hizi huu mkusanyiko wa hadithi fupi, Damu Nyeusi, Tumbo Lisiloshiba, Sina Zaidi, Maskini Milionea na kadhalika.
Naam.
Ukiangalia hizo hadithi ndani yake wanawake ambao wameandika hadithi pale ni wachache sana.
Naam.
Lakini pia tukiangalia upande mwingine wa sarafu, yule mhariri anaweza akakwambia kwamba nilitafuta hadithi kutoka kwa wanawake ambao ni waandishi na sikupata, hakunitumia zile hadithi. Kwa sababu sidhani kwamba mhariri hasa kwa hizo hadithi fupi, achia mbali riwaya, hizi hadithi fupi, kwamba anaweza akapuuza tu wanawake, ni ile hali yao kutojitokeza. Kaka Okello ama pia Bi Recho amefunza vyuo mbalimbali, anaweza kukubaliana nami kwamba ama anaweza kubali kuwa wanafunzi wengi katika vyuo ama darasani pale utapata wengi ni wa kike ambao wanasomea Kiswahili,
Naam. Kwamba wanapenda masomo ya sanaa.
wanapenda masomo ya sanaa.
Naam.
Lakini swali ambalo tunafaa kujiuliza ni kwamba kwa nini hawaendelei mbele? Ukiangalia katika chuo kikuu cha Nairobi kwa mfano, sijui hapa KU watazungumzia, lakini ukiangalia pale wanawake ambao wamepanda ngazi hadi pale juu ni wachache sana ikilinganishwa na wanaume. Wengi maprofesa, madaktari ni wale ambao ni wanaume. Kwa hivyo pia kuna ile hali ya kupuuzwa, na pia wao wenyewe na utamaduni tulikuwa tumesema kwamba hawajajitokeza mkabala kukabili hali hii.
Naam.
Naam.
Na mambo haya yanajitokeza waziwazi kwenye mitihani ya kitaifa. Jaribu kuchukua karatasi za KCSE kuanzia mwaka wa 1985 ama 1985.
KCSE. Naam.
Angalia ushairi. Utapata kwamba mashairi mengi ni ya wanaume tu yanaandikwa kwenye KCSE, Abdulatif Abdalla, Shaban Robert, wale wale tu kina Said Mohamed.
Mashairi ni wanaume tu pekee.
Mashairi mengi ni ya wanaume. Mbona wanawake wasiletwe kwenye KCSE?
Na ukiangalia kweli, kwa kweli katika huu utanzu wa ushairi, na pia nisingependa kuwalaumu sana hawa ambao ni wahariri, hizi kazi kuzipata inakuwa ni vigumu kutoka kwa hawa wenzetu ambao ni wanawake.
Naam. Naam.
Kwa mfano hivi sasa nchini Kenya kuna baadhi ya wale ambao wanajiita malenga kwamba wao hutunga mashairi, lakini ukiangalia kwamba vile viwango ambavyo vinahitajika, mtu ambaye amekomaa vizuri zaidi, ameiva, ambaye ni mwanamke, labda utapata mmoja au wawili ikipita zaidi. Kwa hivyo kile kiwango ambacho kinahitajika, kwa Kiingereza wanasema ile standard, yani haijafika.
Naam.
Ndio kuna wale ambao wanajiita malenga na wafahamu wachache tu, lakini kwa kweli hawajaizamia sana.
Kwa hivyo Mwalimu Jasper anasema kwamba wanawake wanaotunga mashairi hawajakomaa. Naomba ufafanue zaidi.
Kile ambacho ninachomaanisha ni kwamba kwa mfano ukimwangalia mwandishi kama vile Said Ahmed Mohamed, Ken Walibora, Timothy Arege samani, ni baadhi ya waandishi ambao wakiandika mashairi yao utaona hapa hivi kuna thamani kubwa.
Naam. Naam.
Lakini wenzetu, na naomba Bi Recho nisamehe kwa kusema hilo, kwamba ukiangalia mashairi yao, nimejaribu kupitia baadhi, hata nikiangalia gazeti la Taifa Leo, ule ukumbi wa mashairi, kwamba ukiangalia mashairi yao vile ni wachache ambao utasema hapa nimefika.
Ni wachache sana.
Kabla hatujaenda kule, naomba Bi Recho useme jambo kuhusu maoni ya Jasper.
Si kwamba hakuna wanawake washairi, wapo, Kwa mfano katika diwani ya Wajaleo kuna wanawake watatu.
Naam. Naam.
Kuna Bibi Madina Ali ambaye nadhani ni Mtanzania kutoka Tanga. Kuna Pauline Kea ameandika pale, kuna Ann Samba.
Na Amina Mlachavuzo.
Naam.
Naam.
Alafu ukiangalia hata mtandaoni kuna wanawake ambao wanaandika kama Aisha Zaki Jambo ambaye mimi naona mashairi yake ni mazuri. Kuna Mwana Ali Hamadi ambaye siku hizi simuoni sana. Kuna hata mwingine ambaye anaitwa Rehema, hata kina Fibian ambao wanainukia wapo.
Naam.
Halafu kuna tenzi mbili za mwanamke Mtanzania ambaye anaitwa Zainab Himid Mohamed.
Naam.
Hazijulikani sana. Watu wengi ukiwauliza kuhusu ushairi watakwambia Mwanakupona, lakini pia ameandika mashairi mazuri. Katika Changi ni Kuchangizana, kazi ambayo imehaririwa na Mohamed Khelef.
Naam.
Kuna mwandishi ambaye anaitwa Salama Omar Othman ambaye tusikanganye na Salma Omar Hamadi ambaye anapatikana katika Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine.
Naam.
Kwa hivyo wapo wanawake, labda wakati wanatafuta hizi kazi wanatafuta miongoni mwao wao wanaume.
Hao wanaume.
Wahariri wengi ni wanaume.
Naam.
Niambieni ni wahariri wangapi wanawake? Mimi najua mmoja, labda mtaniambia mwingine, Rebecca Nandwa wa Stori Moja.
Naam. Naam.
Sijui kama kuna wanawake wengine ambao ni wahariri, manake wengi ninaowajua ni wanaume. Kwa hivyo kazi kwenu mnaambie kama kuna wanaume.
Naam. Sasa mzalendo.
Mi najua mhariri mmoja kule East African Publishers.
Naam. Naam.
No, ana sio East na, nadhani ni Longhorn ambaye anaitwa Julie Busolo ambaye ni mhariri wa vitabu vya Kiswahili.
Naam. Naam.
Na pia tunataka kuongera, kuna baadhi ya washairi, naona Evelyn Mahaha hapo hivyo amejaribu, kuna Fabian Mdhama hapa nchini Kenya pia amejaribu.
Naam. Naam.
Wana juhudi nyingi, ukiona katika mitandaoni pia wamejaribu kutunga mashairi, lakini wanahitaji mtu wa kuwalea.
Naam.
Na mi naona labda wanawake wanaogopa kutunga mashairi na labda waandishi juu ya maswala. Kuna maswala fulani ambayo yanaambatana ama yanapatikana katika jamii. Unajua fasihi ni kioo cha jamii.
Naam.
Mwanaume kama mimi nikitunga kitabu ambacho kinaashiria uozo fulani, hata tuseme kama ni washerati hivyo, watachukulia kama ni kawaida, lakini wewe chunguza kama msichana ama mwanamke ndiye ametunga hadithi fulani, alafu inaonyesha ile hali ya mapenzi, ile mapenzi moto moto, atachukuliwa kwamba labda hulka yake hiyo ndio hali yake ya maisha, anaogopa ama anataka kugani shairi ambalo linaambatana uasherati mjini Nairobi hapo hivyo, atachukuliwa kwamba lakini mwanaume tu kama Jasper yeye akitunga tu asema ah, hiyo ni hali ya kawaida.
Naam. Hiyo ndio hali yake ya maisha. Naam. Naam.
Utaona watu wanaanza kumkashifu mwanamke akisema ah, ameyajulia wapi haya maneno kama yeye sio mshiriki wa moja wa moja. Anasema hali yake yeye mwenyewe halisi hapo hivyo, na hiyo inawafanya labda hawana ule moyo.
Naam.
Ndio haya matukio wanayaona, lakini akiona nikitunga watu wale wasomaji watachukulia kwa vipi. Na pia kujiendeleza kielimu, utapata wanawake wengi sana wakishamaliza tu shahada ya kwanza wanakwamia hapo hivyo, wakishapata kazi wao wanaoleka na kwa kuendeleza majukumu mengine ya kinyumbani.
Naam.
Lakini unapata wanaume, enda tu hata katika kozi yote ya uzamili ama uzamifu, uhesabu ni wanawake wangapi wako katika kozi hiyo, hasa katika Kiswahili ama uandishi wa Kiingereza.
Naam. Naam. Naam.
Utapata wengi wao ni wanaume ndio wanajiendeleza. Kwa hivyo hawezi kupata ile ilhamu ya kuendelea kuandika, na hajui labda kuandika vitabu hivi unatakana kuanza vipi, mbinu mbalimbali za kutumia ili kuweza kufanikisha kazi yako, inakuwa ni tatizo. Lakini shahada ya kwanza ni wengi, na wakimaliza yeye anasema bora nipate kazi, wapate riziki hapo hivyo, anaona hiyo kazi nyingine anasema ah, hiyo muda wote ita. Na pia tulizungumzia juu ya kutoshirikishwa kwenye vipindi hivyo. Mimi kama mwanaume wakinipigia, niseme nimetoka hapa KUTV saa hizi, wakinipigia saa hizi waseme unahitajika KTN ama Citizen, moja kwa moja nitaenda huko.
Naam.
Lakini yeye ataanza kusema oh, sijui sikuwa nimejipanga, umenihusisha vipi?
Na huo. Naam.
Ukiniambia nikuje Kurunzi ya Lugha hata usiku saa 9 asubuhi nikuje kwenye redio, nitaamka hata kama ni saa 12 nikuje.
Naam. Naam.
Lakini yeye anasema angalia ni nguo gani ataweza kujiandaa. Hivyo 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 ndio maandalizi yao inachukua muda sana.
Naam.
Kwa hivyo wanaume wako ange.
Naam.
Chochote kikitokea Chochote tu watu wakiona Joho akifanya kitu chochote, wanaume ndio wametunga mashairi hapo hivyo.
Naam. Naam.
Chochote tu kinachoendelea wako ange wakati wote kuweza kuandika hivyo. Kwa hivyo tunawahimiza labda wakuwe na ile msukumo, wajitokeze, manake mhariri hataenda kule mashinani amtafuta, hatajua kama kuna mhariri hapa KU ambaye mwandishi hapa KU ambaye ni mwanamke.
Naam. Naam.
Jipeleke we mwenyewe, peleka kwanza, usianze kulaumu tu ukasema kwamba kazi yangu haitachukuliwa. Peleka kwanza, iwapo haitachukuliwa basi ndio tuone hatua nyingine.
Naam.
Naam.
Bi Rachel, ni kweli kwamba hii dhana kwamba hamwezi inachangia sana kulemaza juhudi zenu ama juhudi za jamii?
Naam, niseme labda inachangia, lakini ni kwa sababu tumeona kwamba hayo mambo yapo, kwamba tunapuuzwa wakati mwingine, na kama alivyosema ndugu yangu pale, kama ninalea, nina mtoto mdogo, huwezi kunitarajia niwe niko KTN, niko
Naam. Naam. Naam.
Mimi nakumbuka kuna mtu aliniambia nilipoanza kushiriki mtandaoni, kwanza niende nikalee. Na naam, hakujua kwamba nishalea.
Kwamba mtu alikwambia uende ukalee kwanza. Naam.
Nashukuru. Na labda kuna mtu ambaye analea, lakini mtoto akiwa amelala unaweza kuandika mawili matatu. Sasa watu wakiona, wanawake wengine wakiona mwanamke mwenzao wanadhalilishwa, wanaogopa kuingilia pale.
Naam.
Alafu lazima uwe na, tuseme ukweli, lazima uungwe mkono na mwenzako, mume wako pale nyumbani, mpenzi wako kama hakuungi mkono itakuwa vigumu, tuseme kweli.
Itakuwa vigumu. Naam.
Na kwa mfano Pauline Kea, kama mmesoma akielezea, ni kwamba mume wake anamuunga mkono.
Naam. Naam.
Kwa hivyo labda ikiwa huungwi mkono, basi itakuwa vigumu. Utaona heri pawe na amani nyumbani kuliko iwe kwamba tunapambana kupambana.
Naam. Tupige tama la maji, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia nafasi ya wanawake katika sanaa ya uandishi. Kwa sasa tunameza mate, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi na kuacha na kitengo cha maswali 10. Na mtazamaji, ni fahari tena gaya kukaa nao sako kwa bako wanafunzi wa kidato cha tatu shule ya upili ya Loreto Convent Valley Road hapa Nairobi. Kuwageukia tu nikianza nayo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani? Shule ipi? Kidato kipi?
Naitwa Mora Ataya.
Naam.
Niko katika kidato cha tatu.
Naam.
Shule yangu inaitwa Shule ya Upili ya Loreto Convent Valley Road.
Naam. Mpishe mwenzako. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani? Kidato kipi? Shule ipi?
Jina langu ni Nyaga Eden Kagwera katika kidato cha tatu.
Naam. Naam.
Shule langu ni shule la upili ya Loreto Convent Valley Road. Shule ya upili.
Naam. Rudia.
Kwanza mwanzo.
Naam.
Jina langu ni Eden Kagwera katika kidato cha tatu na shule yangu inaitwa shule ya upili ya Loreto Convent Valley Road.
Naam. Umegundua kosa lako? Sawa. Nipe maelezo mafupi kuhusu shule yako. Hilo ni swali la kwanza.
Shule yangu inaitwa Shule ya Upili ya Loreto Convent Valley Road.
Naam.
Ina wanafunzi takriban 300.
Naam.
Ilianzishwa na mwanamke anaitwa Mary Ward.
Naam.
Naam.
Mwalimu mkuu hujataja chochote kuhusu walimu?
Walimu ni takriban 20.
Naam.
Mwalimu mkuu anaitwa Sister Veneranda.
Swali la pili, fumbua fumbo hili kwa busara. Polisi walikuwa wakisimamisha magari karibu na daraja fulani, lakini dereva mmoja alipita pale bila kusimamishwa. Je, hali hii ilitokeaje?
Dereva huyo alikuwa anatembea kwa miguu.
Sawa, nashukuru. Mpishe mwenzako. Swali la tatu, waziri wa ugatuzi nchini Kenya anaitwa nani? Cabinet Secretary for Devolution. Msaidie. Zamani tulikuwa na Waiguru.
Simfahamu.
Naitwa Mwangi Kiunjuri. Sawa. Kanusha sentensi hii, wewe ndiwe nami ndimi.
Wewe siwe nami simi.
Sawa. Kanusha sentensi ifuatayo, wewe upo lakini husemi.
Wewe husipo lakini husemi.
Hapana. Msaidie. La hasha.
Wewe hupo lakini husemi.
Sawa. Toa kinyume cha sentensi hii, alikufa akiwa ameshiba.
Alikufa akiwa ameshiba.
Sawa, sentensi itasalia hivyo hivyo tu. Naja kwako. Toa kinyume cha sentensi ifuatayo, alikanyaga mstari.
Aliruka mstari.
Sawa. Spika wa bunge la kitaifa anaitwa nani?
Speaker for National Assembly in Kenya.
Naomba nisaidiwe.
Msaidie. Speaker wa Bunge la Kitaifa. Naitwa Justin Muturi, sawa. Nomino zifuatazo ziko katika ngeli gani? A. Tamasha. B. Miwani. C. Mchanga. D. Toinyo. Tunaanza na tamasha.
Tamasha easy.
Sawa. Kisha miwani.
EE.
Sawa. Kisha mchanga.
UE.
U, I ama U, U. Sawa. Kisha toinyo.
Awa.
Sawa. Ngeli ni nini?
Ngeli ni uorodheshaji wa nomino katika makundi.
Naam. Taja jina linalotambulisha habari za saa 1 kwenye runinga ya Citizen.
Citizen Nipashe.
Nashukuru. Nashukuru kwamba mmefanikisha awamu hii ya Mawimbi ya Lugha. Nawatakia kila laheri kwenye safari ya masomo. Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha maswali 10, kipindi kikiwa Mawimbi ya Lugha. Endelea kutazama KUTV.